Ladies and gentlemen, Amos Mazula one more time. Nimerudi tena baada ya kupotea kwa takriban muda wa mwezi mmoja hivi, sijawakumbuka kwa muda mrefu. Now nimekuja today, I have a good another new video kwa ajili ya wale ambao wanajiendeleza na piano tutorials. This is not for beginners, wale ambao ni extreme beginners kabisa, wale ambao wanaanza mwanzo kabisa. This is not for you. Hii ni kwa ajili ya mtu ambaye ni intermediate au advanced, au kama ni beginner basi ni yule ambaye kidogo amezoea zoea. Here we go. Today tutakuwa kwenye key ya B flat. So katika key ya B flat leo nitakufundisha movement ya kutoka 3 kwenda 6, ambayo movement hii unaweza ukaitumia kwa namna nyingi kidogo. Movement yenyewe naizungumzia inatoka 3 inakwenda 6, ambayo ni kwanza kwenye key ya B flat. You have to know B flat is 1. I mean key ya A flat, sorry. Kwenye key ya A flat, A flat ndio 1, B flat inakuwa ni 2, C inakuwa ni 3, alafu C sharp inakuwa ni 4, 5 inakuwa ni D sharp au wanaita E flat, alafu F inakuwa ni 6, 7 inakuwa ni G, then back to the 1 ambayo ni A flat. So today we are talking about the movement inayotoka kwenye 3 kwenda kwenye 6. Na movement inayoizungumzia ni hii. Nafikiri ni movement maarufu kidogo, umekuwa ukisikia kwenye nyimbo tofauti tofauti. Na let me play something ili uweze kuelewa. Kwa mfano napiga wimbo wa Yesu tawala, Yesu tawala. Nafanya mfalme wa falme, Simba wa Yuda, yeah. Hiyo kama ulivyoiona hapo. Mfalme wa falme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. I'm not good in singing, mimi sio mzuri sana katika kuimba, but I hope you get something. Nataka kuelekeza sasa movement yenyewe ni hii. Ziko nyingi, kuna wengine wanafanyaga, lakini inakuwa ina mfumo wa coding, inakuwa imejaa kidogo. So kama nilivyokuambia, tupo kwenye key ya B flat. Nitaanza kukuelekeza sasa. Mkono wa kushoto nashika 3. Mkono wa kushoto nitakakuwa natembea, nitakuwa natembea ni 3, alafu nafanya flat 5, flat 6, 6. 3, flat 5, flat 6, 6. Nina assume kama nipo kwenye key ya C nitafanya 1 2 3 4 ya C, 1 2 3 4. Lakini kiuhalisia nipo kwenye key ya A flat. Lakini nikiwa napiga hii movement huwa na assume nipo kwenye key ya C ambayo inapita 1 2 3 4. Kwa hiyo mkono wangu kushoto utakuwa unapita huko. Kulia nitacheza na chord diminished chord. Wakati nimeshika 3 ambayo ni C kushoto, kulia nitafanya au nitashika diminished chord ambayo diminished itakuwa ina G, ina B flat, lakini pia itakuwa ina C sharp na E. Lakini sasa noti moja naweza nikaamua kuiacha, na noti nitakayoiacha hapa ni hii ya C sharp. Kodi ya pili nikishika huku kushoto D, huku nashika A flat diminished chord ambayo itakuwa haina B, itakuwa ina A flat, ina D pamoja na F. Unaona vidole vyangu. Nikishika E, nashika E kushoto, kulia nafanya na B flat diminished ambayo itakuwa ina B flat, ina E pamoja na G. Kwa hiyo itakuwa kitu cha namna hii kwenye kodi hiyo hapo. Kwenye 6 naweza Kabisa nashika 6 ambayo inakuwa ina C, kushoto nameshika F, kulia nashika C, F na A flat. Labda naweza nikaamua kupita tu kwenye nini, kwenye G. Kwa slowly kitu kimekaa hivi, naweza nikafanya hivyo au nikafanya nikahiti note, yani nikahiti B flat afu ndo naweza ikakaa hivyo, au naweza nikafanya mfalme ya naweza nikafanya hivyo. Lakini hii movement ukiwa kwenye key ya E flat, nimemaliza kwenye key ya A flat. Now let's tuhamie sasa kwenye key ya E flat, ambayo E flat ni 1, F ni 2, G ni 3, A flat ni 4, B flat ni 5, C ni 6, D ni 7, narudi tena kwenye E. The same movement inatumika kuwa ni movement inayotoka kwenye sita. Sita nimesema ni C. Sita kwenda kwenye mbili. That's the very good thing kwamba niko kwenye E flat. Naweza nikafanya sasa, nipo kwenye moja, nataka kwenda kwenye mbili, naweza nikafanya hii ni mbili yangu tayari kwenye key ya nini, ya E flat.
Babu wangu dakika 6.
Kwa hiyo naweza nikaitumia hapo nikafanya kwenye mbili, ikawa ni movement ya kutoka sita kwenda kwenye mbili. That is the bonus. I hope utakuwa umepata kitu na let and there. Acha tuishie hapo kwa leo, inatosha until tutakapokutana tena next time. I love you guys. Don't forget to subscribe, like, share and comment if you like comment. Goodbye. Thank you.